Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 6 aya 17 pia aya 20 hadi aya ya 26. Siku ile Yesu alisimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu, kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zenu waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu watakapowasifu, kwa kuwa baba zao walitenda manabii wa uongo mambo kama haya. Neno la Bwana. Katika tafakari ya Dominika ya leo, tunaendelea kujifunza jinsi ambavyo Yesu alifarijika. Ni faraja kubwa kwa Yesu kuona anafuatwa na watu wengi wanaotaka kumsikiliza, watu wanaotaka kujifunza kwake. Kwa neno moja, watu wanataka uponyaji. Kimsingi kila mwanadamu anahitaji uponyaji, na ndio faraja kubwa kupata uponyaji. Hata kwake Yesu mwenyewe ni faraja kubwa kuona kwamba watu wanamtafuta, watu wanamfuata, watu wana hamu ya kumsikiliza. Tukizingatia kwamba mwanzoni mwa utume wake alipokuwa Nazareti alikutana na upinzani mkubwa. Alikutana na yule yule Ibilisi aliyemwacha Yesu kwa muda, kwamba bado Ibilisi alijionyesha kwa namna nyingine nyingi. Sasa Yesu anapoona watu wanamsikiliza, wanamfuata, anaendelea kuwafundisha. Na hapa Yesu anawafundisha watu juu ya mambo ya msingi kabisa na ya kila siku katika maisha yao, kwamba faraja kubwa, uponyaji mkubwa unajionyesha katika furaha. Yesu analeta neno la Mungu liwe ndio msingi wa furaha ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuwa na furaha iliyo kamili wala furaha iliyoendelevu bila ya Mungu. Na neno la Mungu ndio kielelezo cha kwanza kabisa cha uwepo wa Mungu kati ya watu. Yesu anaposema heri ninyi maskini, kimsingi kila mwanadamu ni maskini. Anasema heri ninyi mlio na njaa, kila mtu ana njaa. Heri ninyi ambaye watu wanawashutumu, wanawasema vibaya, kwa sababu kila mtu ana mahusiano katika jamii ya watu, ya ndugu mbalimbali. Katika mahusiano lazima kuna mikwaruzano, kuna sintofahamu na kadhalika. Na hayo yote Yesu anayaeleza kuonyesha uhalisia wa mwanadamu. Sasa furaha ya mwanadamu haipo katika mwanadamu kuwa na mali. Yesu anaposema heri ninyi maskini, au anaposema ole wenu ninyi wenye mali, sasa ameweka katika uwiano hali ile ambayo tunaona kwamba ni njema iwe na uwiano na hali ile ambayo ni mbaya, kwamba uhalisia wa mwanadamu ni wa pande mbili. Siku nyingine atakuwa na huzuni, siku nyingine atakuwa na njaa, siku nyingine atashutumiwa, hatakuwa na uhusiano mzuri na wengine, lakini siku nyingine atasifiwa, atakuwa na mahusiano mazuri na wengine, siku nyingine atashiba, siku nyingine atakuwa na mali. Uhalisia wa mwanadamu uko katika kupanda na kushuka. Uhalisia wa mwanadamu uko katika kupata na kukosa. Kwa hivyo Yesu analileta neno la Mungu lijidhihirishe katika uhalisia wa mwanadamu katika mazingira na jinsi zote ambazo mwanadamu anakutana nazo. Hivyo Mungu ana nafasi kubwa na ya msingi katika uhalisia wa maisha yetu. Bahati mbaya sisi wanadamu mara nyingi tunaweza kuingia katika kishawishi kikubwa cha kudhani kwamba tunaweza kufurahi bila Mungu, au tunaingia kwenye kishawishi kikubwa pale ambapo tunapokuwa katika shida cha kuamini kwamba Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote, kwa sababu Mungu ametuumba kwa malengo maalum. Sisi tumeumbwa na Mungu, tena ametuumba kwa mfano na sura yake, tena amemtuma mwanaye aje atukomboe, ashiriki ubinadamu wetu, ashiriki uhalisia wetu wa kibinadamu kwa kutukomboa. Sisi hatuwezi kurudisha fidia ambayo Mungu ameigharamia aweze kutukomboa. Sasa haya yote yanatuonyesha jinsi tulivyo na thamani kubwa mbele ya Mungu na machoni kwa Mungu. Tunatakiwa daima tumweke Mungu, Mungu awepo katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Tena anatutolea mfano mzuri tu kwamba watu watakapokuwa wanatushutumu si jambo geni, kwa sababu waliwashutumu hata manabii, watumishi wa Mungu waliokuwepo kabla yetu. Si jambo baya pia watu wanapotusifia. Tunachotakiwa kuangalia wanatusifia katika nini, wanatufanya tujione na furaha katika nini, isije ikawa katika mambo ambayo pengine si mazuri. Ndio maana hapa anaongea kwamba watu waliwasifia kama manabii wa uongo. Hivyo basi tunachotakiwa sisi kumuomba Mungu na kumuona Mungu katika hali zote za maisha. Jambo la msingi, tuwe watu wa haki. Kama tunasifiwa, kama tunapewa majukumu makubwa ya kuonekana tunafaa, basi yawe katika mambo ambayo ni ya haki, mambo ambayo yanampendeza Mungu na watu. Tusipewe sifa za umaarufu kwa ajili ya kufanya maovu. Tusipewe sifa njema zinazopendeza na zinazosikika vizuri masikioni, kumbe kwa sababu ya mambo maovu. Mambo mema ndiyo yatakayotutambulisha na ndiyo yatakayotuletea furaha kubwa mbele ya watu na tukakubalika na Mungu pia. Kwa hivyo uhalisia wa maisha yetu hauwezi kujitenga na Mwenyezi Mungu. Tumuone Mungu katika mafanikio yetu na tumuone Mungu hata katika mahangaiko yetu, kwa sababu Mungu yuko daima nasi. Furaha ya kweli haipatikani bila Mungu, na hakuna mahangaiko ambayo Mungu hayuko kati yetu. Kila mahangaiko yetu, maadamu tuna imani, Mungu yuko pamoja nasi. Na hayo mahangaiko siku moja yatakuja kujidhihirisha kwamba kumbe Mungu alikuwa na sababu zake, kumbe Mungu alikuwa na kusudi lake, kama alivyo na kusudi lake katika furaha zetu, na hivyo Mungu ana kusudi lake katika mahangaiko yetu. Tunapokuwa na furaha, tuone basi ni baraka kubwa aliyotujalia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunapokuwa na mahangaiko, tuone basi ni Mungu anayejidhihirisha kwetu ili tuweze kumtafuta na tuweze kuiona nguvu ya Mungu, tukamtegemea Mungu. Tusione tu nguvu ya Mungu pale tunapofanikiwa, tuione nguvu ya Mungu hata pale tunaposhindwa, kwa kuamini na kutumaini kwamba hii nguvu ya Mungu ambayo pengine bado imejificha itajidhihirisha siku moja. Kwa hiyo tuishi katika matumaini, na ndio maana mwaka huu ni mwaka wa yubilei kuu ambayo Yesu kama alivyotangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na ndio sasa kanisa limetangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei ambapo kanisa linatukumbusha kwamba tumaini halitahayarishi. Ni mafundisho ya neno la Mungu kama alivyoandika Mtume Paulo akiwaasa Wakristo wasije wakakata tamaa, wasije wakaona kwamba mahangaiko walionayo ni kielezo cha kwamba Mungu hayuko pamoja nao. Hapana, Mungu yuko pamoja nasi katika mahangaiko yetu. Imani yetu ndiyo inapojidhihirisha, kwa sababu sisi tunao upendo wa Mungu ambao ulishamimina ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna matumaini. Kwa hivyo ni mwaka ambao tumealikwa tuhiji kuyaelekea matumaini, tuwe mahujaji katika matumaini, kwa sababu kanisa linatambua kwamba ulimwengu wa sasa ni miaka 2025 tangu azaliwe Kristo, ni ulimwengu ambao umeendelea sana katika sayansi, katika teknolojia, lakini bahati mbaya pia mahangaiko yamekuwa mengi zaidi. Yaani mwanadamu kadiri anapopata maendeleo makubwa sana ya kisayansi Na ya kiteknolojia, lakini pia ndio mahangaiko ya kibinadamu yanazidi kuongezeka, msongo wa mawazo unazidi kuwa mkubwa zaidi, mahangaiko ya watu wasio na kazi, ajira yanazidi kuwa makubwa zaidi. Yapo magonjwa ambayo yanafanyiwa utafiti hayapatiwi bado utafiti au hawafikishi kwenye utatuzi. Kwa hiyo mahangaiko ni mengi sana. Hivyo ndio maana tunaalikwa tuhiji katika matumaini, tukitambua kwamba Mungu yupo, hakuna kitakachoweza kututenganisha na upendo wa Kristo. Ndio maana Yesu anaongea juu ya heri na hizo ole, kwamba maisha ya wanadamu yapo katika heri, katika furaha, lakini hii furaha iwe katika msingi wa imani katika Mungu. Lakini pia uhalisia wa wanadamu uko katika mahangaiko, hizo ole nne alizozitaja, lakini hizo ole wetu zisitutenge na Mungu, bali zitufanye tutambue kwamba Mungu ana nguvu, na hivyo tuishi kwa matumaini, tuhiji tukielekea kwenye matumaini ya kujua kwamba tunakutana na Mungu wetu hata katika mahangaiko. Tumsifu Yesu Kristo.